Hi guys, mko aje leo? Sisi kwetu today it's a good day. It's a very beautiful day. Na leo niko jikoni. Ndo nilikuwa napanga kutengenezea Shosh kasapa hivi, then I decided to do a video kwa sababu you've shown us love, you have supported us, mmekuwa na sisi from the beginning hadi up to this point mali tumefika. So my name is Yvonne, Yvonne Wayua. I'm a friend to Jay. Na let me give you a small backstory yangu. Before nikuje kusaidia Shosh, my life ilikuwa ime lose purpose. Like I didn't know what was happening in my life ama what I was going to do. Now I was at Egerton University second year and I deferred due to lack of school fees. The person who was sponsoring me alipass. So ukapata nimebaki kwa mataa. I didn't have anywhere to go and I couldn't stay at school at the same time because of school fees. Now I've been living from friend to friend until I met Jay. He gave me a shelter na akani support. So the time I saw story ya Shosh, I decided to come and help, at least give back, ama try giving back for the support yenye Pastor Jay had given me. So I'm really grateful for taking care of Shosh, kumsaidia mali mimi nimeweza for this period yenye tumekuwa na yeye. Na it's my hope that hata nyinyi huko nje mkuwe na roho ya kusaidia mtu purely just because upya ushaisaidiwa mahali. You never know what someone is going through. It's always good to be kind to people. So leo niko jikoni na niko na Shosh. So today actually mimi niko na furaha, Mr. Wadanganya. I'm very very happy. It's been Shosh. Lakini I'm so happy. Shosh, nilikuwa nimetoka soko nikanunua tunyanya na kamchele ndo nilikuwa nataka kutengenezea Shosh. So after Shosh nimerudi akasikia naingia kwa jiko akaniambia, badala ukae kwa jiko peke yako, mbona nisikupee company? Na sasa hivi pia nataka afanye exercise at ndo mgongo ikuwe strong pia miguu nini. Nikamwambia ni sawa, why not? Mbona tusikae na wewe kwa jiko tupige story tukiwapikia, nikikupikia. Si ndio Shosh?
Yeah.
Unaweza salimia. Hawa ni marafiki za Jay, familia ya Pastor Jay, na wanakupenda sana. Yeah.
Hi guys. I'm so happy to see you. I'm doing well now. God has blessed me. I'm very strong now.
Hey. Sasa Shosh, hebu ambia mahali Mungu amekutoa. Juu jana tu you were very sick and right now kama hujaiona miujiza, mimi I'm seeing a miracle.
Yeah.
Kwa sababu ukicompare the situation yenye tulikuwa nayo jana na the situation tuko nayo in a span of 20 hata 24 hours hazijaisha. Si ni kweli?
Hazijaisha.
Hazijaisha and it's a miracle, a beautiful miracle. Yes, tuko devastated that Elijah hayuko na sisi, but we have to appreciate the small things that happen in our lives. Ndo tusiishi kucomplain. Hii utafanya hii mazuri yenye iko kwa maisha yako uioni. So we have to appreciate that Shosh ako in a better state, ameweza kukaa chini yeye mwenyewe akitembea ila sasa hata vile sasa tu kagiza kameingia, ningewaonyesha akitembea like Shosh sahi hata naweza sema ako healthy kwa sababu so Kibe tunamwombea Mungu. Pastor J bado hajatuambia what ameweza ku gather information ya mahali wamempeleka, but we believe and pray to God aendelee kumlinda na mahali yako. He is an anointed man of God. He is protected. Ako na nguvu ya Mungu. So he will be fine, tunamwombea and Pastor J will do everything to make sure that he is rescued and he is back kwa shosh. So at least hii maisha tunataka shosh aishi, asikae peke yake. Ako na familia yake and Kibe is one of the family members wa shosh wenye wako available and ready kumsupport. Si ni kweli, shosh?
Yeah.
So at sahi najua shosh ana miss, una miss Elijah.
Na miss mtoto wangu sana. Wherever he is, I hope he's safe.
Yeah. Na tunamwombea Mungu. Yeah, atakuwa salama. So let me take you through whatever tuna prepare. Hapa niko na nyanya, hata sikuwa nimezitoa. Niko na nyanya. Niko na nyanya, waru, kitunguu. Waru ndo hii. So tuna prepare mchele na mboga ya waru. Shosho, unataka ikiwa aje? Mboga kando, kamchele kando ama kama imetumbukizwa pamoja?
Ingetengenezwa kando kando.
Kando kando, usijali. Hivyo tu venye unataka na nakutengenezea.
So I decided before we continued with our conversation na Shosh, I prepare the items that I was going to use to prepare. I was preparing rice and some potato soup. So nikakatakata kitunguu, nikakatakata nyanya, nikakatakata pia waru. So nikaekelea mchele, mchele yangu napika kama nimekaranga kitunguu kwanza. I put in the rice, then I put the right amount of water, naeka chumvi. Yeah, then I let it boil kwa moto, then natoa kuni iive in the steam. So I cleaned the place yenye tulikuwa tunafanyia kazi.
Mungu amenitoa mbali sana na maombi yamenisaidia sana na kutoka mwanzo wangu nilisema sitaiwacha Mungu, sababu ndani ya Mungu unapata mambo ile mazuri yote.
Kweli.
Na vile nimekaa kwa Mungu, mi niliona miujiza jana. Nilimekaa sana bila kujua kama kuna siku nitakaa chini vile nimekaa leo, na nilikuwa nimeshindwa, kwani nilifanyia Mungu nini? Lakini kupitia kwa maombi na maombi ya kusaidiana kuomba, tukisaidiana na Pastor J, tukisaidiana na mtoto wangu mwenye niliwachiwa na msichana wangu Kibe, mwenye alibatizwa akaitwa Elijah. Na mi nafurahia sana siku ya leo. Kwa wenye wote wamejitoa kutusaidia kwa maombi, kwa wenye wote wametusaidia kwa jambo lolote, nashukuru Mungu na nasema ni asanti sana. Hata ile siku ya mashida mingi, Mungu aliniletea msichana mwenye sikuwa namjua na amenisaidia sana. Hata wa leo mkiniangalia nachangamka sana juu yake. Ananiosha vizuri, hata sikuwa najua kufunga kitambaa, amenifunga vizuri. Hata naona atakuja kuanza kunipondoa. Hey! Ukiona hata amenivalisha viatu, sijawahi vaa kiatu kama hii. Amenifunga leso smart. Sijui alinunua pesa ngapi. Si huyu anaitwa Mungu kweli? Hai, mi nashukuru Mungu. Na Mungu akubariki sana msichana. Sikuwa nakujua lakini saa hii nafurahia. Yvonne Wayua mwenye amendrop kutoka Egerton juu ya school fees. Usijali, Mungu ataleta hizo pesa.
Amen.
Na utasoma.
Yeah.
Na najua hata kuna siku utaendesha gari yako, kuna siku utatembea, utafly na ndege. Na Mungu atakubariki sana. Hiyo bidii uko nayo, mtoto wangu, nimekubariki sana. Sana, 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 na Mungu akuweke vizuri.
Amen.
Na ukirudi shule, enda ung'ang'ane. Ung'ang'ane kabisa. Na usikuwe mtu wa kutoka, ukitoka nje, ukikosa kwenda kuingia kwa klasi juu hiyo si primary na si secondary. Ukikosa kuingia, ujue hata ile crown hatutakuja kuona ukiwekwa.
Shosho, utakuja?
Nitakuja, nitakuja. Mahali umetoa, kama hii kastick. Kama hii kastick siku hizi sitembei nikishikilia mgongo. Ai, Mungu ni mwema.
Nafurahia sana.
Shosho vile alikuwa anasema we tu we uko young hapo anakosea. Na mimi nafurahia kukaa na wewe. Umenifunza vitu mingi. Hizo masiku tumekaa pamoja, nimejifunza vitu mingi. Nimejifunza kuwa mvumilivu. Nimejifunza kuwa kila kitu ukitenda iko na malipo yake. Ni wewe uchague kama utapata malipo mazuri ama you have to face the consequences. Sababu every action that you take inakuanga na consequences zake. Na umefanya hata mimi kukushughulikia inakuwa ni rahisi. Kuna ule mtu mwenye unaweza kaa na yeye, unapata ukienda kumfanyia sasa, "Ah, ah, mimi sitaki ikifanyiwa hivyo. Ah, ah, mimi natakanga ifanyiwe hivi." But you have made it so easy hata kukaa na wewe. Nikwambia, "Shosh, nataka kukuosha," hata uniambii au uniambii unataka ufanyiwe hivi. And unasema asante kwa kila kitu yenye unafanyiwa. So unaona hiyo homa uko nayo, hizo vidonda ziko kwa mdomo. Mungu anaziponya. Sasa enyewe sisi tumeona mkono wa Mungu. Mungu ametutendea. Tumemuona. Kama he. So saa hii kamchele ndo kanaiva. Nishatengeneza nyanya. Ndo hizi hapa ya kutengeneza mboga. Bakisha tu katakata kitunguu, waru iko hapa. So acha si tupige pige story na shosh. Sasa hata na sasa siboeki. Waja kukaa kama umenyamaza, shosh tu anahurumisha, mimi niko huku. Like sasa kwa at least sasa tuko shosh ako hapa, tutapiga na yeye story. Amerudi ile active alikuwa before akuwe mgonjwa. Sasa hata tukikaa hapa tukipiga story na yeye, ananijengea siku. Sasa shosh. Si tumeona Mungu. Acha Nitoe mchele hapa.
Unajua?
Niweke kwa jiko ndo iive pole pole.
Kahoma ndio kamenishika kidogo, lakini kama mgongo imepona, hata hiyo homa itatoka. Mi yangu ni kusema asante, asante sana. Hata sijui naweza sema nini. Naweza piga nduru, naweza imba, naweza furahia. Na napenda nyimbo za Mungu sana. Katika hii dunia, kama humjui Mungu, unapitia kwa mateso mingi sana. Na ukikaa ndani ya Mungu kabisa, wacha ile kujionyeshana ati unamjua Mungu. Ukikaa ndani ya Mungu, na uwe mtu wa kusaidia watu kwa maombi, kwa jambo lolote. Actually, ingekuwa ni Mungu. Wakati Kibe, mtoto wa msichana wangu Elijah, wakati alichukuliwa na akaenda, alisema kitu moja tu, "Shush, utabaki na huyo msichana hata kama humjui, akushughulikie, juu akienda yeye, hutapata wa kukushughulikia juu sitaweza kuwa nakuosha, sitakuwa naweza na kufanyia ile mambo at least mtoto anaweza fanyia mama yake mzazi wa kike." Sasa wakati alienda, mi nilibaki na huyo msichana, tukakuja tukajuana vizuri. Na tulijuana juu alikuwa ananiosha vizuri, pole pole tu na kamaji warm kidogo. Chakula ananitengenezea, akiona nashindwa, ananipea. Akaanza kunipatia matunda, nikaanza kukula, akaniambia, "Unaona shush, hii uzee uko nayo ni shida ingine imekupata ya kukosa vitu ya kukula mzuri, kukosa watu wa kukushughulikia, na mi nitakushughulikia zile siku nitakuwa na wewe." Si ni Mungu alimleta. Unajua vile unaombanga Mungu, ndiye anatuma malaika wake, wanakuja kukushughulikia. Lakini ukiwa mtu wa makelele saa yote, mashida mingi saa yote, malaika wakitumwa na Mungu watakuwa wanapita kwako, wanaenda kwa mwingine. Na hiyo ni somo moja nilisoma kutoka utoto wangu. Na huyu msichana vile alikuja, tukajuana vizuri, akaniambia alikuwa anasoma Egerton University, nikajua kweli ameingia kwa mikono mzuri. Kutoka hapo, nikamjua anaitwa Yvonne Wayua. Na ni mtoto mzuri, hata akiona ni kama Roho yako imeenda down, anakuja anakuchekesha, anakushikashika, mnacheka pamoja. Hey, anakuambia, "Shosh, si naona kama ulisoma kidogo, ongeanga ile ka Kiingereza yako kidogo, nitakuwa nakuambia ukikosea. Si unaona huyu msichana ni mzuri sana, hata nilisema anaweza kuwa mwalimu wangu wa kunifunza kuongea Kiingereza mzuri na Kiswahili sanifu." Juu sisi Wakamba tunachanganya Kiswahili na Kikamba. Kiingereza tunachanganya juu hata hatuelewi saa zingine. Na si watoto wengi, mtu anaweza enda university akuje kuingia kwa jiko yenye iko na moshi. Hata hapa kando tuko na kagasi, lakini hiyo kagasi hata hatutumiangi sana juu siku hizi Kenya kuna shida ya pesa. Lakini ile kitu mi huwa naamini, nasemanga kuna Mungu mwenye ana provide ile kitu unamuomba.
Amen.
Ukitaka hata ni kijiko, usiseme Mungu nataka sahani, na kwa roho yako unajua unataka kijiko. Omba Mungu, umwambie Mungu, nashukuru kwa kunipatia kuwa hai. Mungu, nataka kijiko. Wageni wakikuja, kila mtu awe anaweza pata kijiko yake ya kukula nayo. Lakini kama unataka kijiko, usiitishe sahani, sababu hata kwa roho yako anakuona na anajua ni nini unataka ndani kwa nyumba yako. Kwa hivyo mimi nashukuru sana sana ile malaika alileta huyu msichana kwa watu wengine, wale wagonjwa wako mahospitalini, wale wako manyumbani, wale wamezeekea kwa manyumba zao na hawana watu wa kuangalia. Mungu huwa unatuma malaika wako vile ulituma Yvonne Wayua. Juu ile kazi anafanya hapa, hata mimi juu mgongo yangu haijakuwa stable kabisa, hata saa hii siwezi inama sana, lakini ananifanya massage, anachukua tu maji moto, ananipaka mafuta vizuri, anachukua hiyo mgongo mpaka ananiuliza, "Unasikia uchungu wapi?" Anaenda polepole tu kutoka kwa main shingo akiteremka mpaka huku chini, ananisugua vizuri, ananifanya sijui inaitwa massage, inaitwa massage, Yvonne?
Sure.
Ananifanyia hiyo kazi yote. Nilikuwa nikiinua hizi mikono yangu, unaona veins, kila vein vile inaenda kutoka huku juu mpaka huko chini. Lakini siku hizi juu ya hizo massage, huyu msichana amejaribu sana. Hata mkiniangalia na mkumbuke kutoka mwanzo vile nilikuwa, hata mafuta sikuwa na mtu wa kunipaka. We, si huyu anaitwa Mungu, Yvonne?
Huyu ni Mungu.
Si hata wewe, hata ukirudi shule, si utakaa kwa Mungu?
Siwezi toka kwa Mungu.
Usiende kuchanganyika na mambo ya dunia hii na mambo ya ati kwenda kwa barabara mkishout, mnajiitanga ZG au ni
Gen Z, sure.
Zinaitwa Gen Z. By the way, Gen Z inamaanisha?
Gen Z, sasa shosh, ni kama unaona ukiangalia age, miaka yangu na ukuje uangalie miaka yako, ziko na tofauti Sasa na kuna age mates wako, kuna wenye mko kwa umri moja.
kubwa sana.
Sasa nyinyi tunawaita millennials. Alafu sasa sisi, hii umri iko hapa katikati, ndio tunajiita Gen Z. Like sasa sisi na nyinyi tuko na utofauti. Venye nyinyi mnaamini na venye sisi tunaamini ni tofauti. Unapata ni kama tunakwaruzana. Lakini tu ni maneno ya watu, si ati ni lazima tukuwe tunakwaruzana.
Ebu msichana wangu nikuulize, na watoto wenu vile mnaendelea, mnaona watakuwa aje?
Sasa shosh, hao wanaitwa Generation Alpha.
Wacha hiyo jina ya generation. Watoto vile watoto wa siku hizi wana behave. Ukweli wa mambo, watoto wenu watakuwa wana behave aje? Juu hata mavazi imetushinda sisi wazee.
Shosh, sasa mtoto ni venye umemlea. Na mimi venye nilikuwa nimelelewa na wazazi wangu, si like ni venye pia nataka kulea mtoto wangu. Mtoto akuwe anajiheshimu na anaheshimu wakubwa wake. Ya mavazi, una correct.
Ukiona mtoto anavaa vibaya, uko hapo na yeye, usimruhusu, unamkosoa. So tunataka tunao venye wako, lakini unakosoa mtu. Usimwache kwa sababu yeye ni wakati wake unakubaliana na hiyo. Unamkosoa, unamwambia kama wakati wako unakubaliana na kenye unafanya, jiheshimu. Mtu akijiheshimu, mambo mingi itaenda poa. Lakini asipojiheshimu, ndio utapata anavaa hizo mavazi anajionyeshana.
Na basi si mimi naona kwenye familia umetoka, wazazi wako walikuwa wazuri sana.
Walikuwa wazuri.
Sababu mavazi yako, kuongea kwako, kuko na heshima. Lakini unakutana na wengine, hata heshima ya kina shosho kama mimi, heshima ya watu wakubwa, hata wale wako katikati yangu, heshima hakuna.
Hawana. Lakini sasa sio hata ikiwa hivyo, mnafaa mtuombee.
Maombi tunaomba.
Sasa ukiomba tu unakumbuka watoto wachanga. Juu mambo yenye kwa hii dunia ni mingi. Wakae tu kwa mstari yenye inafaa na wakae ndani ya Mungu. Kila mtu akikaa ndani ya Mungu hatutakuwa na hizi mashida mingi.
Ukweli. Unajua mimi hata nasema asante, na ndio nimesema nimekubariki mpaka watoto wako, mpaka vitukuu wako na vitukuu.
Amen. Amen.
Upate watoto wenye unaweza lea.
Amen. Ukweli.
Tuko pamoja. Na uwafunze vile ulifunzwa na wazazi wako. Sababu ungefunzwa hivyo. Wewe unakumbuka siku ya kwanza vile nilikuwa mchafu? Unajua ingekuwa ni hawa wanaitwa Gen Z. Unajua hata wengine wangenikataa. Lakini wewe ulikubali kukaa na mimi, ukakubali kunioshea.
Shush kidogo tu. Eh? Nini? Weka. Mahali imefikia, si tumewapigia story mingi. Sasa acha chakula iive. Nitajaribu kuonyesha the end product venye itakuwa na maybe ka video tu kadogo tukikula. Naomba mbarikiwe, muendelee kubarikiwa, muendelee kusupport, muendelee kutuombea na tuombee Elijah mahali yako. Mungu amlinde na akuwe salama. Tuendelee kuombea pia Pastor J, majaribu yenye yote anapitia, Mungu aweze kumpea neema ya kupambana nayo. Tunaomba sana gari yake iweze kuwa sawa ili tuweze kwenda kumwokoa Elijah. Asanteni sana. Bye.